TV mara baada ya kumalizika kwa mchezo uliokutanisha Coastal Union wakimkaribisha Simba Sports Club ndani ya dimba la Mkwakwani na Simba kuondoka na alama tatu kwenye dimba hili la Walimanazi. Hawa tuko na mashabiki tofauti tofauti wa soka ambao walikutana kwenye maeneo ya kuangalia mpira wakifuatilia ligi kuu soka Tanzania bara, na mchezo uliokwisha Simba ameweza kufanya jambo lake kuhitimika kwa furaha kwa wanamsimbazi, na tuko hapa na Mzaramo. Mzaramo, kwanza hongera kwa alama tatu.
Tunashukuru ushindi sisi kwa sasa hivi kwa kipindi hiki tulipo ndio jadi yetu. Yaani ukiangalia mechi kama hii tunajaribu kufanya ufundi kila aina ya ufundi. Ufundi vipi? Tumeanza kipindi cha kwanza, tumeanza na kwenda na slow motion. Hatujacheza ule mpira kwa nguvu kuwatafuta sana. Lakini tukaja awamu ya pili kidogo tukasema tuongeze nguvu, sio sana. Tuliangalia eneo la kati pale kulikuwa na mapungufu, lakini yale mapungufu kocha akaweza kuyarekebisha. Tulivyokuja kipindi cha pili tulikuwa tunawatafuta, lakini Mungu si Asumani, wao wamebahatika kusawazisha lile goli, lakini baada ya kusawazisha sasa pale ndo akaonekana kwamba Simba hanyatiwi. Umeona? Na Simba huwezi kumpiga konzi. Simba akaanza kucheza ile mtafute mtafute, yani utatoa utoi. Tukawa tunawatafuta kwa nguvu kama mliona. Muda wote tulikuwa tupo golini kwao, muda wote ule tunawakosa chupu chupu tu ile. Sasa hii ndio Simba ya kimataifa ambayo inataka kutetea kombe la shirikisho kuleta hapa. Ina maana tunaweza kubadilika muda wowote na dakika yoyote. Dakika zilikuwa chache, lakini kwa kuwa tulikuwa tuna ulazima wa kupata pointi tatu, basi tuliweza kuibuka na pointi tatu.
Lakini Coastal Union kama waliwaweza hivi, kuna muda waliwashika kabisa ndani ya dakika 90. Unaona hii Simba inaweza ikafurukuta kweli kwenye mechi inayofuata dhidi ya Polisi wakiwa nao wako nyumbani?
Polisi ajiandae kwa sababu kama nilivyokuambia tumeanza mpira wa taratibu, lakini kipindi cha pili chote tumekuja tumecheza sie. Walipata tu bahati ile ya goli kupata, imepigwa mbali, wamefunga, ndio walichokibahatika. Lakini kwa uwezo wa Simba umeona baada ya Simba kuwa kashajeruhiwa, ukaona kwamba wachezaji wote walikuwa wanajituma, kila mchezaji kwenye 90%. Watu wa mbele umeona Prince Mutshimba Mugalu, mipira yote iliyokuja alikuwa anaihold yeye kuhakikisha watu wanakuja, na kweli ilikuwa na madhara. Bernard Morrison alikuwa akitokea kushoto alikuwa yuko impossible angle, alipiga baadhi ya mipira kama minne mitano ilikuwa inatoka nje ya nyavu kutokana na eneo aliyopo. Lakini pia licha ya hivyo Clatous Chota Chama amepata nafasi pia amegoza kutokana na uwanja unadunda dunda. Unajua Simba kashazoea uwanja wetu kwa Mkapa, lakini huku huku kwenye nani maporomoko ya mashamba ya mpunga pia tutawafunga. Tunaenda Moshi, polisi ajiandae. Polisi mnyera wetu, tunajua Kosi alivyokuja hapa mtoto wetu aliweza kutoa nasie suluhu, na leo akajaribu kutoa suluhu lakini ameshindwa. Kwa hiyo tuna hakika kabisa polisi hapa alitupa pointi tatu, kwa kuwa Simba tunahitaji ubingwa na kule tunaenda kuchukua pointi tatu.
Naam, lakini siku hii ya leo kwenye mchezo dhidi ya Coast ni mchezaji gani kutoka upande wa Simba ambaye wewe unastahili kumpa man of the match?
Kwa Simba inavyocheza kila mchezaji anastahili, lakini pia nikiangalia mimi pamoja na mambo yote Kanuti amefanya kazi nzuri. Bernard Morrison kilichomkosesha kuwa alikosa nafasi nyingi, lakini pia na yeye anastahili. Kwa hiyo Simba ukimhukumu mmoja mmoja unakuwa unakosea. Kwa man of the match kwa leo wapo wachezaji zaidi ya wanne hivi walikuwa wako juu, kiwango cha juu kweli kweli, na wameweza kusaidia timu. Kwa sababu ukimwangalia Prince Mutshimba Mugalu, ile hold yake ya mipira iliyokuwa ikibaki ndani ya 18 na nje ya 18 akiwatabisha mabeki, basi na yeye pia alistahili. Kwa hiyo Simba ni tuna wachezaji wengi tofauti na timu zingine ambazo tunazocheza nao hizi. Ndio maana unaangalia Simba hata kama hayuko Sako, hayuko Banda, hayuko Lali, bado waliokuwepo watafanya vizuri. Leo kaingia Muiru, umemuona kwenye nani unayo anakimbiza. Kwa hiyo Simba sisi hatuna madunduka kama wenzetu ambayo unajua akikosa fulani timu haita perform.
Wenzako kina nani Mzaramo?
Wenzetu hawa wanaojiita wananchi, sisi wenye nchi.
Na tarehe 30 unao?
Tarehe 30 tutawapiga kipigo kutokana na jeuri yao. Tarehe 30 tunajua tunao, tutawapiga kipigo kutokana na jeuri yao. Na tutajitahidi kama mechi ya kwetu, tutajitahidi tucheze saa 4. Tunajua kivyovyote wale magolkipa watakuwa na usingizi kwa sababu hawajazoea. Wamejaribu na wao kuweka usiku ili wazoee usiku, kwa sababu hawana mashindano yoyote wanayocheza. Yale mechi zile wanachezaga Waarabu tu huko na mechi nchi za nje. Lakini hapa ni Utamaduni ule ni hakuna. Kwa hiyo tudhihaki kwamba hatuwezi kucheza usiku tutafungwa, lakini tumecheza na tumeadabisha vizuri. Mwisho wa siku sasa wakabadilika wakasema wale sijui tumewaonea, lakini wakumbuke kama wale wao tuliwapiga kama vile, kama wanakumbuka tuliwatia 4 pia hivyo. Kwa hiyo ina maana siku hiyo watakayokuja tukiwawekea wakicheza usiku, basi tuna hakika wachezaji wote watakuwa na gumbizi la uvunguni. Mzalamu Kalonga siku hiyo itakayofika Dikupatile Odina muombezi, kitakachomfika hatakuwa wa kumwombea.
Ili pira la leo mlopiga dhidi ya Coast sio pira lile ambalo tumelizoea kutoka kwa Simba, pira biliani, pira mafuta mafuta. Pira la leo ili unalihitaji Mzalamu?
Unajua Simba ilivyo kila, yani sisi kwenye hii ligi sisi tunafanya mazoezi. Malengo yetu si yako huko kwingine.
Mazoezi na mmezidiwa pointi Mzalamu.
Hapana, ndio maana hatupotezi mchezo. Yaani ndio maana hatupotezi mchezo. Tunafanya kama mazoezi. Yaani tukiwa hivi tunajifunza mengi ili mradi huko kwingine tufanye vizuri. Si unajua ndugu zetu dabi ya Dar es Salaam ilikuwa jana. Ukisema dabi ya Dar es Salaam ni timu ambazo zinazolingana. Zinalingana vipi? Zinalingana vipi? Labda unielewe.
Ndio.
Wameita wenyewe, hatujaita sisi.
Ndio.
Wanalingana kwa sababu toka huko tulipokuwa ilikuwa wakimaliza wanapishana pointi 2 3, lakini Simba ukimwangalia kazidi 10 anachukua kombe lake au 9. Ina maana hapa inakuwa mbingu na ardhi. Kama ninavyosemaga, Mbaiwayu hawezi kwenda kwenye kundi la ninga. Yaani Kinega anaishia hapa, lakini mwewe anakwenda juu kabisa. Kwa hiyo ina maana sisi tunaweza kuwa na pointi 9, alafu wanaotufuatia wa nyuma tumewazidi pointi 9, wao wanakuwa wapo chini wanashindana 2-2. Kwa hiyo ile ndo dabi yao. Kwa hiyo wala si hatujashangaa wameita dabi yao kimataifa.
Wewe dabi yako
Hapa hatuna mpinzani. Sie hapa hatuna mpinzani. Yaani hapa hata Mzalamu kasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Umeona? Kumchungulia utamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako aghalabu kumchungulia. Kwa hiyo sie kule tupo ndo tunaenda kuchunguliana na wakubwa wenzetu, lakini wa hapa wote tutawachungulia tu. Kwa hiyo tupo hapa hii kwenye ligi hii sie tunacheza kama mazoezi, lakini mwisho wa ligi inaisha Simba bingwa.
unatoa chaje leo Mzalamu?
Mimi nawaambia tu ndugu zangu, tunajua jana wamepata ushindi. Ushindi umeonekana, unaweza ukamhukumu mchezaji mmoja mmoja, lakini unaangalia kabisa manongonezo ya mwanzo, baadaye inakuja goli, mchezaji anashika makusudi, lakini mwisho wa siku amekaa kitako, hela yako ukachukue wapi? Asante sana.